Sema nijaribuni, alafu muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Kama madirisha mbinguni yakifungua, kinachofuata nini? Ni kumwagika. Kinamwagika nini? Baraka. Kupitia nini? Sadaka. Haya mambo tukiyajua ni raha. Yaani unapotoa sadaka hautoi kwa kunung'unika. Tena hata kama unaiandaa nyumbani, unaiandaa kwa amani, kwa sababu unamtolea Bwana tena kwa furaha. Ndio mimi niko hapa na mke wangu tunagawana. Naambia hebu weka vizuri hapo, una shilingi ngapi? Tunagawana. Twende tukatoe sadaka kwa pamoja. Maana yake nataka abarikiwe yeye na mimi nifanyeje? Kila mtu kumtolea Bwana. Sasa kwa sababu mimi mwenyewe napenda kubarikiwa, msishangae baadaye mchungaji akabarikiwa zaidi. Kwa nini? Ya sadaka. Someni Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Watu ambao Mungu aliwabariki na wakabarikiwa, wakainuliwa, wakawa na viwango vikubwa ni sadaka. Kwa baraka hazitabiriwi. Baraka tunazo kupitia nini? Sadaka. Ukishika sadaka kuanzia leo mwanangu, anza kujua kwamba hii ni kibali changu, anza kujua kwamba hii ni baraka zangu.